Leo tuko katika fainali za Wazazi Dar es Salaam Super Cup msimu wa pili 2024. Wazazi Dar es Salaam Super Cup tulianza mwaka jana msimu wa kwanza 2023, na mwaka jana tulifanya hamasa kubwa na tukairebrand jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya kuifanya ijulikane na iwe hai. Na nia yetu ni moja tu, ilikuwa kuleta hamasa, kuongeza wanachama, lakini pia mwaka jana tulitumia michezo kutoa elimu ya malezi chanya kwa jamii yetu husika katika swala zima la ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto. Na mwaka huu msimu wa pili tumefanya hivyo hivyo, tumetumia michezo katika kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, elimu ya malezi chanya kwa wazazi na swala zima la ukatili linaloendelea katika jamii yetu. Lakini pia mwaka huu tumeleta hamasa kubwa sana ya kuhamasisha wananchi wetu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kujiunga katika daftari la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura la kudumu, lakini pia daftari la wakazi, na vile vile kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa nguvu na ari yote na kuleta mabadiliko na kuchagua viongozi waliokuwa bora na si bora viongozi. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi tuko katika hamasa hiyo kupitia michezo yetu, lakini pia kama nilivyosema awali, chama ni wanachama, jumuiya ni wanachama. Kupitia michezo hii tumeingiza wanachama. Mwaka jana tuliingiza wanachama 16,746, lakini mwaka huu ndani ya kipindi cha miezi miwili tumefanya usajili wa wanachama 110,000. Tulikuwa na wanachama 223,000 na leo hii hapa kwa takwimu ya leo tuliwasajili kielektroniki mkoa wa Dar es Salaam tuna wanachama 333,000. Na hii ni hamasa iliyoletwa na michezo ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup ambayo imekuja kwa kauli mbiu wazazi ndio mtaa, kwa maana tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wazazi tujitokeze kwenye serikali za mitaa. Lakini pili, wazazi ndio mtaa, kwamba wazazi ndio walezi katika mitaa yetu kwa watoto wetu.
Haya mashindano wangeweza kuweka popote pale, ila nadhani wametawaliwa na busara kwamba Temeke ndio kitovu cha soka. Hakuna soka nje ya Temeke. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni Temeke, uwanja wa Uhuru Temeke, Chamazi Complex Temeke, uwanja wa Bandari ni Temeke. Lakini sio kwamba KMC haupo, hapana, ni kwamba tu umuhimu wa wazazi wakaona walifanyia hilo Temeke. Mimi nimefarijika sana. Kwanza imeunganisha vijana kutoka mkoa mzima wa Dar es Salaam. Wamekuja Temeke, wamenufaika kama vijana, lakini kwa namna ya pekee wamekiheshimisha chama. Hii kauli mbiu ya Super Cup hii season, wana season nyingi, hatujui itakuwa hii season ngapi au episode ngapi, lakini inatosha tu kuonyesha kwamba jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam imeonyesha direction fulani kuhusu kumwenzi rais wetu kwenye sekta ya michezo. Wazazi ni wazazi na malezi, lakini wamejiongezea kitu kingine. Huwezi ukamlea mtoto goigoi, unamlea kijana kwenye afya, na afya njema inapatikana kwenye michezo.
Tunachoweza kusema ni kwamba zoezi ni jema, ni zuri, na jumuiya yetu ya wazazi, moja katika malengo yetu ni pamoja na malezi kwa vijana, lakini swala zima la afya. Kwa hiyo zoezi hili linasadifu majukumu yetu kama jumuiya ya wazazi. Lakini la pili, linatoa fursa kwa vijana kushiriki katika michezo, kujenga afya, kufahamiana, kujenga udugu, lakini pia kupunguza muda wa kukaa katika vijiwe ambavyo pengine havina msingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dar es Salaam kwa hatua hii chini ya uongozi wa mwenyekiti wa wazazi mkoa na kamati yake nzima ya utekelezaji kwa kutukutanisha hapa. Kama mnavyoona, si wengine tuna shughuli za kufanya baada ya hapa, tuna majambo ambayo lazima yakaendelee, lakini tuko hapa kwa sababu ya heshima kubwa ambayo jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam imetupatia kama wananchi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunafarijika, tunawapongeza na tunadhani kwamba jambo hili liendelee, na tungependa jumuiya ya wazazi katika mikoa mingineyo wawe na matukio kama haya ambayo yanaweza kukutanisha vijana wengi kwa wakati mmoja, na tukazungumza nao, tukabadilishana nao mawazo, lakini pia hata kazi yetu ya malezi inakuwa nyepesi tunapokuwa na vijana pamoja.